Bwana, karibu sana tuweze kuzungumza soka. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic, na leo bwana niko hapa na mtaalamu mchambuzi wa soka. Tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka upande wa CAF Champions League. Tunafahamu tunawakilishwa na Simba Sports Club, lakini pia Young Africans wanaenda katika michezo ya kimataifa, ndio kitu kikubwa ambacho tutakizungumzia. Udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Farasi wa vita huyu hapa, nenda kuzungumza naye kuhusu CAF Champions League na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, maandalizi. Petro Atletico ni timu ya aina gani? Inaweza ikawa ni kisiki kwa Simba Sports Club unavyoiona?
Inawezekana kwa sababu ni mabingwa kule nchini kwao Angola. Inawezekana wana wachezaji bora sana, lakini kwa mipango experience ya Simba siamini kama anaweza akapoteza alama 4. Yaani kwamba ninaamini mimi nampa alama 4 Simba kuzichukua kwa Atletico.
Atapata alama moja then atavuna alama tatu.
Wao wataamua Simba wasichukue alama 3 Angola ama wachukue alama 1 alafu alama 3 waje wachukue kwa Mkapa. Lakini kwa aina ya timu ambavyo naiona Simba inaenda kuchukua alama 4 kabisa pale. Nikiona kwa ukubwa na aina ya timu ya Esperance de Tunis, na waona ya Simba wao ndio wanaenda kutoa alama 4 pale. Maana yake kuna moja wanaweza akapigwa kama sio Tunisia basi wanaweza akapigwa hata kwa Mkapa, wenzetu wameshabadilika wanakufunga popote. Ila kwa quality na aina ya timu zilivyo, Simba ndiye ambaye namuona anapeleka alama 4 kule. Ila Simba ndio namuona anapewa alama 4 na Atletico kwenye upande wao. Kwa hiyo umenielewa sasa. Simba namuona yeye ndiye ambaye anapeleka alama 4 kwa Esperance de Tunis pale Tunisia, kwa maana aidha afungwe nyumbani ama apoteze apate sare, namuona hivyo. Lakini ukinitazama ama ukiitazama kwa upande wa Stade Malien ya pale Mali, namuona Simba anaenda kukusanya alama 6. Kwa maana yake alama 6 atazichukua pale Mali Simba, anawapiga home and away, lakini Simba ana uwezo pia wa kuchukua alama 4 kutoka kwa Atletico, maana yake zinakuwa 10. Ana uwezo wa kuchukua alama 1 kwa Esperance zinakuwa 11. Kama atachukua nyingine zinakuwa 12 kuendelea, ni bonus kwake. Kwa tafsiri yangu mimi Simba naiona ina uwezo wa kuondoka na alama 11 kwenye kundi lake.
Mpinzani mgumu kwenye kundi ni nani zaidi unamuona?
Yule yule Mtunisia. Yule yule Mtunisia, wengine ni academy. Hawa Stade Malien wa Mali ni academy. Wachezaji wengi tunawaona wanatengenezwa, wanaanza kuuzwa. Ni kama aseki fulani hivi ambayo ipo. Kwa hiyo timu kama hizi hazikupi malengo na ya 100% kwenda kuwa mabingwa. Wao wanacheza kwa ajili ya kufanya biashara, wachezaji wao waonekane, waweze kuingia sokoni, licha ya kwamba ushindi ni kitu muhimu wanakihitaji, lakini lengo kubwa ni kuuza wachezaji wapate fedha. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo inaweza ikawa haina hata teamwork, ikawa na mchezaji mmoja mmoja anaonesha kitu ili aweze kuingia sokoni. Namuona Simba anakusanya alama 6.
Upande wa Pantev kutoka anaingia Simba mpaka sasa katika michezo ya nyuma, kipi ambacho umeona labda kimebadilika, pengine kinaweza kaenda kuzaa matunda kwenye michezo hii?
Ni spirit, ushapu pia, na ushapu siamini kama ni Pantev moja kwa moja, lakini naweza nikasema ni Pantev kwa sababu yeye ndiye anampa nafasi Abraham Morris, yeye ndiye ambaye anampa nafasi mchezaji kama Neo Maema ambao ni wepesi sana, wapendi kukaa na mipira. Unajua wachezaji wa msimu uliopita wa Simba ni wepesi, lakini wanapenda kukaa na mpira. Kibu Dennis atataka apunguze dribble kidogo, ni mwepesi yes, lakini atataka apunguze watu. Elie Mpanzu vile vile ni mwepesi, lakini atataka naye kidogo chips zikaangwe. Sasa kwa ingizo la Abraham Morris, Neo Maema ni watu ambao hawataki hizo. Wao ni gusie tuondoke, niwekee auta tutembee. Ndicho ambacho kimebadilika ndani ya Simba. So sielewi kama ni Pantev ambaye amefanya hivyo, lakini ni wachezaji ambao ndio wameenda kubadilisha Simba ikachangamka zaidi. Jonathan Sowah, mwili kama ukimuona ni tipwa tipwa mzembe, lakini kumbe ana nguvu, ana uwezo wa kukuondoa na kutembea. Kwa kuna kitu kimeongezeka ndani ya klabu ya Simba ambayo inanifanya niamini wana timu nzuri ambayo inaweza ikafika robo finali na wakijipanga vizuri hata nusu.
Farasi kukosekana kwa golikipa Musa Kamara inaweza ikawa ni pengo kubwa sana kuelekea katika michezo hii.
Ni kubwa, lakini si kubwa sana kama wao Simba ama kocha ataamua kuingia na namna gani ya kumsaidia goalkeeper Yakubu Suleiman. Si kwamba tunambeza Yakubu kutokana na uwezo wake, hapana, na uwezo mkubwa, lakini experience inahitajika sana kwenye michuano hii Ya kimataifa. Yaani experience ni muhimu sana. Ndio maana hata timu nyingi huwa zinasajili hata magolikipa wazee inapofikia hatua michuano hii imenoga sasa. Umeona, kwa maana yake anaweza kutuonesha kama naye ana kiu ya kuwa golikipa mkubwa barani Afrika. Hii ndio nafasi yake. Kwa akiiweka hiyo kichwani, akawa makini kumsikiliza mwalimu, akafanya mazoezi, akacheza rondo sana hapa karibuni. Hata akiwa mapumziko nyumbani acheze rondo na familia yake. Rondo ni safa bwege ile. Yaani ukiweza kucheza rondo na kaba, unapiga pasi kwa uharaka ili usikabwe, usiingie kusafa pale, inamsaidia goalkeeper kuwa na ushapu wa kucheza na miguu hata kwenye idara yake ya goalkeeping pindi ambako mechi zinaendelea. So afanye mazoezi mengi sana, uwepesi, uelewa na kuweza kuongea lugha labda na mabeki wake. Amekuwa rafiki sana na Nangu, na Nangu akiwepo inamsaidia zaidi kuliko labda akicheza Chamu na The Rock. Kwa hiyo nadhani ni wachezaji na mwalimu jinsi ya kumsaidia yeye goalkeeper awe bora, lakini wakimwachia yeye kama yeye aoneshe jitihada za kuwa bora, tafadhali kidogo Simba wanaweza wasifike robo finali.
Vitu vinavyoendelea mfano kwenye mitandao, mchezaji wanamwattack. Tumeona kwenye mechi ya timu ya taifa alichokifanya Yakubu. Tunaona watu sana kipeleka kuelekea kwenye michezo ya mataifa ya kimataifa upande wa Simba Sports Club. Inaweza ikawa ni athari kwake moja kwa moja.
Inaweza ikawa ni athari kama atakuwa na kichwa chepesi sana cha kusikiliza mashabiki. Wachezaji siku hizi bwana, sio tu uwe na uwezo wa kucheza mpira, ni lazima pia mentality yako kichwani iwe na uwezo wa kupokea mabaya na mazuri na kupembua, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wanaajiri watu wa saikolojia kwa ajili ya kuwaambia bwana, ili achana nalo, usiwashe simu kabisa, usifanye hivi. Kwa ni namna tu ya kujihendo. Ni madogo sana kusemwa hivi mara kadha kwa mchezaji ni kawaida. Siamini kama atakuwa ameichukulia eti kwamba amenyanyaswa basi hawezi kuwa bora tena. Hapana, labda ni ngazi ya kumfanya awe bora zaidi, lakini kwa mchezaji anayejielewa inaweza kuwa ni advantage kwake ya kusema okay, let me do sasa. Akabadilika, akamsikiliza mwalimu, akafanya mazoezi maradufu, anaenda akawa bora, anakuwa bora kabisa.
Maneno machache ya mwisho kumwambia shabiki wa soka mdau kuelekea katika michezo ya kimataifa.
Ni kila shabiki asiende na matokeo yake mkononi, kwamba labda Yanga Afrika anaenda kucheza na FAR Rabat tukaamini FAR Rabat atakuwa mwepesi kwa Yanga ama Yanga atakuwa mwepesi kwa FAR Rabat. Hebu twendeni tukaenjoy boli ili ubishani usiwe mwingi sana mitandaoni huko, na vile vile kwa mechi ya Simba ambao naye pia anacheza. Kwa hiyo tutazame mechi zitakuwaje, lakini naamini kwenye timu nne zinazocheza weekend kuna timu mbili zitashinda, hata tatu, licha ya kwamba naziombea dua timu zote ziweze kupata alama tatu, lakini kwa aina ya games zilivyo, tuna mechi tatu au mbili tunaweza tukashinda, ila kuna mechi moja kidogo kila nikichungulia sioni ushindi.
Mechi ipi hiyo?
Tafadhali bwana, tunaishi na watu wewe.
Ya CAF Champions League au kule shirikisho?
Michuano ya kimataifa kuna mechi moja kila nikichungulia, juzi nimetoka Morogoro milimani kule, kila nikinyunyuzia naambiwa bwana, hii ngoma yetu tuache, tutumwachie Mungu.
Mtu anachapwa nyingi au ana draw?
Yaani kupata alama, mchongo ni alama, yani kushinda ile mechi. Yule mshikaji wetu ashindi. Yule mshikaji, mwana ana kazi sana mwana.
Wamesafiri ya watu. Wamesafiri ya watu.
Wote hivi Simba ndo hajasafiri eh?
Simba ipo kwa Mkapa.
Safari ni safari, hata Zanzibar ni safari. Mwingine kasafiri kaenda Kongo, mwingine wamesafiri, mwingine kaenda Algeria. Wamesafiri. Aliyebaki Simba. Simba akishindwa kupata alama tatu hapa, si tutamuuliza maswali magumu sana, tutamzomea. Anashinda hii mechi. Waliosafiri kaka.
Mmoja wao.
Tukutane Jumatatu. Tutafutane Jumatatu.
Eti imeng'ang'ania mwoshaji.
Nilikwambia.
Sawa bwana, mimi farasi wa vita nikushukuru sana kwa time yako.
Bwana, shukran sana na tusubiri kuona boli. Mechi zinakuja za kimataifa na kila raheli kwa timu zetu zote nne ambazo zinashiriki kimataifa na hata timu za vijana ambazo zinashiriki kule michuano ya CECAFA. Kwa hiyo tuombe dua njema tu hata kwa mabondia, unajua kuna mabondia wa Tanzania wanacheza eh. Kwa hiyo tuwaombee dua kwa wakati huu wa mwisho mwisho wa mwaka huu, kila kitu kiwe tununu kabisa.
Sawa sawa. Huyo ni farasi wa vita na tumezungumza vitu vingi sana kutoka kwenye michuano ya kimataifa bwana. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bwana, Brand Hotel wanatupa udhamini mkubwa sana. Unapofika pale Dodoma, basi eneo linaitwa Kisasa, ndipo ambapo unapatikana, mtaa nyumba 300. Utapata pale chakula kizuri, accommodation nzuri, lakini pia weekend wanakuwa na pool party kwa ajili yako na familia yako. Pia wana baa kubwa kabisa, wale ambao wanywaji wa cocktail, mocktail ziko pale zinapatikana, wanakumbi kwa ajili ya mikutano pia. Brand Hotel kwenye Instagram @brandi_hotel.
Mimi ni Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.